Sasa cha kwanza mimi nitafafanua, sawa, lakini wote kwa pamoja kama wanahabari katika utamaduni wenu wa kuweza kubalance story, ni vizuri pia mkaenda mkawauliza mahakama hilo swali ambalo mmeniuliza. Ni vizuri mkawauliza, kwa sababu ni vizuri tukawa tunawauliza, na kama tunavyozungumza hapa, mimi nikiwaeleza kwa mfano, na ndio maana mimi natumia muda mwingi kusema kwa tarehe na ni jambo gani lilifanywa ambalo sisi tunadhani lina nia ovu. Hasa ni wajibu wenu pia nyie kwenda kwa hao wanayehusika, kama ni DPP, kama ni magereza, kama ni polisi au kwa mtu yoyote, mkamuuliza kwamba hili swala likoje, ili msikie naye anasemaje. Mkifanya namna hiyo, mtasaidia kwanza kufikisha ujumbe kwao, lakini pili kujua wanafanya kwa nia gani. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kabisa kwamba wote pamoja, si vizuri na sidhani kama ni sawa kusikiliza nikizungumza halafu ikawa imeishia hapo, badala ya kufanya ya kuwasikiliza na wale kuhusu hoja ambayo nimezisema mimi. Mimi nasema hoja, nasema na kifungu cha sheria kinachokiukwa na namna ambavyo imekiukwa. Na kama ni hoja ya watu kusema hawana magari ya kuleta watuhumiwa, watuhumiwa wengine walipelekwa na magari gani? Na kama hawana magari, kuna magari yatoka Mwanza mpaka Njombe, yalikuwa magari ya serikali gani? Na bajeti yao sio ya siku. Kwa hayo mambo ni mambo ya kuwa, tukisaidiana hivyo, maanake huu muhimili wa habari utaweza kufanya watu wawajibike. Kwa sababu moja ya kitu cha msingi sana kwa niaba ya Watanzania wa kawaida, nyie wanahabari mnatakiwa kufanya vyombo mbalimbali, iwe serikali, iwe mahakama, iwe bunge, iwe chama cha siasa kama Chadema, tuweze kuwajibika kwa umma, maana nyie ndio mnaweza kutuwajibisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe huo wito kwamba muende muwaulize. Lakini kwamba nini wajibu wa mahakama katika swala la kucheleweshwa kwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe? Mimi kwa wakati huu mpaka hapa tulipo nipongeze mahakama, kwa sababu mpaka hapa tulipo bado hakimu wa Kisutu, na ndio maana tarehe 5 alitoa amri kwamba aletwe hapa physically. Ilikuwa ni wajibu wake ameufanya, na ni jambo jema kwa nia ya kufuata katiba, kwa nia ya kufuata sheria ya kutenda haki bila kuchelewesha. Lakini shida iko kwa DPP, na ndio maana nimesema iko kwa DPP ambaye pamoja na kuamriwa na mahakama hawataki kumleta. Na aliyekuwa anasema jana pale kwamba gari la magereza ni bovu ni wakili wa serikali, maana ni DPP ndio alikuwa anasema kwamba gari la magereza ni bovu. Angekuwa DPP anajua gari la magereza kweli lilikuwa bovu, angemlete mkuu wa gereza la Ukonga akaeleza namna ambavyo gari lake lilikuwa bovu na kwa nini gari lilikuwa bovu mpaka kushindwa kuleta mtuhumiwa pale. Kwa ni kitu ambacho wanatengeneza wao kwa sababu wanazojua wao, na ndio wanasema kwamba nia yao ni ovu. Lakini swali lingine la Peter wa Mwananchi, lingine Mheshimiwa Mrema nashukuru amelijibu, lakini lingine anasema kwamba vipi hali ya afya ya mwenyekiti na kisaikolojia? Kwa mtazamo wa kawaida ambao wengi tumekutana naye tarehe 6, yuko imara kwa mtazamo wa kawaida, lakini swala la afya ni swala la daktari. Sasa sisi sio madaktari wa kuweza kusema kwamba afya yake ni njema, sio madaktari, lakini kisaikolojia ni mtu imara sana, na wote mnamfahamu mwenyekiti Mbowe ni mtu imara sana, ni mtu ambaye ni watu wasiyemjua wanayedhani kwamba wanaweza kumtikisa kwa mambo ya namna hii, kwa sababu Mbowe angekuwa kisaikolojia sio mtu imara, angekuwa alishatikisika toka wakati wameanza kujaribu mali zake, wameanza kujaribu maisha yake, wameanza kujaribu biashara zake. Hakuwahi kutikisika. Kama hakutikisika wakati huo, hawezi kutikisika na swala hili.
Lakini tunachosema, hata kama mtu kisaikolojia hatikisiki, hata kama mtu kisaikolojia ni mtu imara, lakini haiwezi kuwa haki ya watesi wake kumtesa bila sababu. Haiwezekani kuonewa bila sababu. Kwa uonevu lazima upingwe bila kujali anayeonewa ni imara kiasi gani. Kwa tunapinga huu uonevu kwa sababu ni uonevu unaofanywa kwa mtu imara, lakini ni uonevu, lazima upingwe.